Na pole sana kwa familia ya Damaris Muthee, Mola awape subra. Watu watano wameuawa katika kijiji cha Mweromalia kaunti ya Meru na watu wanaodaiwa kuwa wafugaji wa ngamia. Sasa wakazi wanainyoshea kidole cha lawama idara ya polisi na kudai kuwa idara hiyo imezembea kukabiliana na wahuni hao licha ya kuwepo ripoti kadhaa na visa vinavyoongezeka vya mauaji. Anaarifu Brian Obuya.
Ni mkusanyiko wa wanakijiji cha Mweromalia huko Meru wakitazama maiti ya watano hao waliouawa kwa kumiminiwa risasi. Waathiriwa waliuawa usiku wa jana kwa kile kilichodaiwa kuwa ni shambulizi la kulipiza kisasi. Saa za kuhesabika awali mchana, ngamia 10 waliuawa na wenyeji wa kijiji hicho baada ya kuvuka malishoni eneo hilo la Meru.
Kuna watu wengine pia wawili waliuliwa kwa boma yao wakiwa na mbuzi zao. So hao ni watu innocent, hawajafanya anything, hawakuwa wamehusika na hiyo issue ya kufukuza ngamia hapa. Wamepatikana kwa maboma yao, wameuliwa, hao wengine walikuwa kwa barabara. Kwa hivyo ni vizuri hii incident iangaliwe vizuri, watu wasikue wanaatakiwa wakiwa kwa kazi zao.
Kitendo ambacho kimetuhuzunisha sana. Tumepoteza watu wengi, watu ambao kabisa hawakuwa wanafaa kupoteza maisha yao kutokea na kitendo cha kiunyama kilitendeka hapo usiku.
Last time kwa watu tulikuwa hapa Moronkoro watu wameuawa. Last week bado watu mzozo inaendelea. Kwa hivyo sisi tunauliza kama watu wa Muthara na watu wa Tigania yote.
Sasa hali inaendelea kuwa tete, wakiapa kujihami ili kukabiliana na majambazi hao wanaozuka kila mara. Wanawalaumu polisi kwa kutochukua hatua wakati shambulizi hilo lilifanyika mapema asubuhi ya jana.
Ni hatua gani wameweza kuchukua mpaka saa hii ndio kuweza kuhakikisha maisha ya watu wetu yamelindwa? Ni hatua gani ambao wameweza kuchukua ndio kitendo kama hiki kisitokee leo, kesho ama siku nyingine yoyote? Mimi naomba na nataka hii ifikie Matiang'i na rais wetu. Sisi Wanatigania tunalia, na tusipochungwa basi tutajichunga,
Si afadhali hata serikali itolee amri kwa kukue kwa hii kichaka yetu hakuna watu wanaingia. Unajua watu wa ngamia ndio wanakuja kutuletea shinda hapa hivi mpaka saa hii. Kitu kingine sisi tumeamua hatutangoja tena kuona damu ikimwagika. Because tunaweza chukua sheria yetu. Kama serikali imeshindwa kuchukua sheria, tutaichukua sisi wenyewe.
Mwezi wa pili mwaka huu waliuawa watu wengine 7 na wafugaji hao wa ngamia. Usalama umeanza kuwa jambo jipya kwa wenyeji kufuatia kuwepo kwa wahuni wenye silaha wanaozidi kutamba na kuzururazurura kaunti hizo mbili pasi na woga.
kwa sababu hawa watu ni kama wamekaidi serikali na sijui wanatumia njia gani mpaka wanakuja wanapitisha ngamia wanazileta mpaka huku kwetu. Sasa kumetokea hiyo shida, na watu wetu nao walikuwa wanajilinda, kwa sababu wewe utapata ngamia kama 10, 20, 100 kwa shamba lako. Lazima mchukue hatua.
Tuko na wachungaji wengi, kuna wachungaji wa ng'ombe, lakini hao hawasumbuangi watu, lakini hao wamekuwa too much. Dakika mbili ngamia ikiingia kwa shamba umuulize inafanya nini, hiyo ni kama umejitafutia, umejitia kifo wewe mwenyewe.
Kwa miezi miwili sasa, serikali ya kaunti ya Meru imepiga marufuku kuingia kwa ngamia kwenye kaunti hiyo. Vilevile bunge la kaunti liliwahi kupitisha sheria kupiga marufuku ulishaji wa ngamia kutoka kaunti jirani ya Isiolo upande wa Meru. Hii ilikuwa ni kuhakikisha jamii hizo hazipatani kwa vyovyote vile na kusababisha maafa sawia na haya. Brian Obuya, NTV.